Sema Ibra, hujawahi kukutana na bondia ambaye sio kiama.
Na kweli nimeona bondia ni mzuri. Mimi bwana nina tabia kwamba mtu akinipa bondia anacheza bondia fulani, mimi nacheza naye huyo, yani sichagui bondia. Kinachotakiwa naongeza tu juhudi ya mazoezi. Lakini kwa bondia muoga afu sio mvumilivu, yani ningekuwa sina akili nyingi sababu kusema labda nicheze kutumia akili nyingi, nilikuwa napotea mapema. Lakini namshukuru Mungu nimekutana na bondia mzuri, ila nimemzidi uzuri na akili, ni kwamba nimeshinda fresh. Nashukuru Mungu nimeshinda salama. Ushindi ubaki Tanzania, uendelee Tanzania, kwa China wakalale. Kwa hiyo nisema kwamba pia tuendelee kupambana na bondia Bongo, tusianze kuongea maneno mengi, tufanye kazi, tuonyeshe kazi, tuonekane kwamba tunafanya kazi.
Kina nani hawa wanaongea maneno mengi na hawafanyi kazi?
Wapo mabondia tu wengine wasema wanaongea, sometimes wanaongea, lakini tufanye kazi. Tusiongee sana, kwa tufanye kazi, kazi itaonekana, wataongea wao.
Watu wanasema pengine nature ya boxing ni majigambo. Pasi na kujigamba pengine watu wanaweza wasikujua kiundani.
Mimi najigamba kwa sababu na walimu vizuri ambao wanatulia, wenye akili nyingi. Kwa hivyo Master Kinyogoli na kundi lake Super D, kisha kuna Kondo, Captain Ugwa na pia Blaza Dula ndani ya PSSF, ndani ya Posta, mazoezi ya nguvu ya fitness na kila kitu, Tanzania namba 1.
Ndio.
Kwa hiyo
Upinzani ulioupata kutoka kwa mpinzani wako ulichagizwa na nini? Kwa namna ambavyo umefight naye.
nilijua ni mgumu. Kwa kuwa nilipokuwa ni mgumu kabisa ndani hapa nikae na Master Kinyogoli miezi miwili nafanya mazoezi na Master. Nimetoka nikaenda kwa Teacher Hamisi Tanga, ndugu zangu wa Tanga walipongea vizuri. Nikafanya wiki mbili, nikarudi tena kwa Master Kinyogoli nikamalizia. Kwa hiyo mazoezi yalikuwa mazuri na niliambi pia nienda kwenye gym ya Blaza Dula ndani ya Tanga akanisapoti. Pia mwanangu Juma Choki, bwana saluti sana Juma Choki, tuko pamoja, akanisapoti sana, akaja Tanga ile kuja kulipa company. Juma Choki ushindi wa kwake, nashukuru sana.
Ibra, wakati tunazungumza jana kwenye kupima uzito, ulituahidi KO. Unadhani ni nini kilichoshindikana kutupa KO?
Nachosema kwamba KO nilikuwa nimeipanga, lakini bondia nilijua ni mzuri, nikataka nionyeshe mchezo mzuri. Naona kuna round nilimpiga vyuma atakulala, lakini nikaona bado mvumilivu. Nikamwambia nisokee kwa sababu ngumi ukiforce KO sana unapigwa wewe. Kwa hiyo nitumia akili nyingi na kuscore vizuri na kuendelea. Pia ndugu zangu wa Tabata tuko pamoja, ndugu zangu wa Saranga tuko pamoja, tuendelee kupambana kusapotiana, tufike mbali.
Binafsi yako unadhani umewaridhisha mashabiki wako kutokana na kiwango chako cha leo?
Nimemalizisha. Nilikuwa siwalizisha mara kwanza unalizisha wajaji, majaji ukikupa majaji umalizisha. Kwa sababu unaona nimescore ngumi nyingi, yeye anapiga ngumi moja, mimi napiga karibia ngumi 4 5 narudisha. Kwa hiyo nimecheza vizuri, nimescore vizuri, ambayo sio mshindi, ambayo sio mjini, sio mshindi.
Unadhani baada ya huyu nani pengine akikaa kwenye njia tunapita naye?
Baba yoyote, hata kija kifaru, mimi naruka nacho mpaka kuna kucha. Tumaliza raundi na vile kinaweza kikalala KO vile vile. Kwa hiyo nasema kwamba mimi nilipanga vizuri, kila atakao kuja lazima alale. Yaani sichagui bondia. Pamoja.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna pambamba.